Naam, Amani Sports News, na leo tunaliangalia kundi C ama kundi C kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili, na hili ni kundi ambalo lipo ama lina wawakilishi wa Afrika Mashariki. Ndugu wawili wanakutana pamoja, sijui itakuwaje. Nazungumzia Tanzania na Kenya, wote wapo katika kundi hili C na wanakabiliana na wapinzani hatari kabisa katika michuano ya Afrika. Nazungumzia Senegal na Algeria. Hebu tuwaweke kando kabisa hawa wawakilishi kwanza wa Afrika Mashariki, tuwajadili Senegal. Senegal hawa sasa ni hatari. Hawa ni Simba wa Teranga. Simba wa Teranga ambao hivi sasa ndio wanaongoza katika kiwango cha soka vya dunia kwa upande wa Afrika. Na hawa wanakumbuka kwamba walifanya vizuri sana katika michuano ya mwaka 2002 baada ya kufika katika hatua ya fainali, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao kwa sababu walifungwa na Kameruni, timu ile ikiwa na kina El Hadji Diouf, lakini Khalilou Fadiga na walikuwa Aliou Cisse ambaye ndio kocha hivi sasa wa timu ya taifa ya Senegal, walipoteza katika mchezo ule bila shaka njia ya matuta. Kwa hiyo wanarejea tena katika michuano hii wakiwa katika kiwango kizuri kabisa cha kufanya vizuri, na wanategemewa hata kufika mbali na pengine hata kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu wana wachezaji wengi wazuri. Na mzungumzia mchezaji Sadio Mane, Cheikhou Kouyaté anayecheza katika ligi kuu ya Uingereza. Sadio Mane ndio alikuwa mfungaji bora katika michuano ile ya ligi kuu ya Uingereza, pamoja na kina Pierre-Emerick Aubameyang pamoja na Mohamed Salah. Kwa hiyo wana timu ambayo wachezaji wake wengi ni wazoefu, kina Niang wanacheza katika ligi mbalimbali za Ulaya na hasa katika vilabu vikubwa vya soka huko barani Ulaya, na bila kumsahau kitasa mlinzi Koulibaly anacheza katika klabu ya Napoli ya Italia. Kwa hiyo unapata picha kwamba hii timu si timu ya mchezo na wanapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa hata ubingwa wa mwaka huu. Lakini katika kundi hili hili kuna hawa wanaitwa the Greens ama kijani. Kiarabu wenyewe nakumbuka wanaitwa El Khadra. Wenyewe ni watu hao wa kijani. Nazungumzia timu ya taifa ya Algeria. Wenyewe wamechukua kombe la mataifa Afrika mara moja tu mwaka 1990, kipindi kile walikuwa na kikosi cha dhahabu, na hivi sasa wanarejea tena licha kwamba kikosi chao kinaonekana kinakwenda ukingoni. Kina Brahimi umri wao unawakata, unaweza sema umri wao unaondoka hivi sasa, kizazi chao kina Feghouli, yuko Riyad Mahrez ndiye ambaye anategemewa sana katika kikosi hiki cha Algeria kwamba wanaweza kufanya lolote, na wao wanapewa nafasi, lakini si nafasi kubwa sana kwa sababu wamekuwa na matokeo ambayo hayana mwendelezo mzuri na wamekuwa wakifungwa wakishinda. Kwa hiyo ni timu ambayo haipewi nafasi kubwa sana ya kuweza kufika mbali katika michuano hii, na hata wengine waliopo katika kundi hili wanategemea kupata pointi kwa Algeria. Sasa tunamzungumzia Kenya. Kenya yeye naye anarejea katika michuano hii, takriban alishiriki mara ya mwisho mwaka 2004. Harambee Stars wenyewe wana Victor Wanyama ambaye ndio nahodha wao, na wamefanya vizuri sana katika michezo ile ya kuwania kufuzu. Kumbuka waliitikisa dunia ama pengine Afrika katika ushindi wao waliopata dhidi ya Ghana pale Nairobi wa goli 1-0. Na sasa wanarejea katika michuano ya kombe la mataifa Afrika wakiamini kwamba huu pia ni mwaka wao, wanaweza kaenda katika hatua ya mtoano kwa mara ya kwanza wakiwa na Victor Wanyama. Hatujui kama McDonald Mariga atapita katika kikosi kile cha mwisho, lakini pia tufahamu kama Alan Wanga, mshambuliaji mkongwe kabisa, naye ataweza kupenya katika kile kikosi cha mwisho. Lakini tunafahamu kwamba kuna nyota kadhaa ambao wanacheza katika soka huko barani Ulaya wakiongozwa na Victor Wanyama watakuwepo na kuweza kupeperusha vyema bendera ya Kenya katika michuano hii ya kombe la mataifa Afrika. Ndugu zao wa karibu sana wanaofahamiana katika vitu vingi, utamaduni na lugha, vitu vingi sana, naozungumzia Tanzania, nao wapo katika kundi hili che. Tanzania wanaingia katika michuano hii kwa takriban miaka 19 wamekosa tokea nimekosea kidogo, takriban miaka 29 pengine, maana toka mwaka 1980. Utapiga hesabu zako vizuri mtazamaji hapo. Wanarejea tena katika michuano mwaka huu akiwa na kocha Emmanuel Amunike, kocha ambaye ni mchezaji nguli wa Afrika na amefanya mengi sana barani Afrika, alishakuwa mchezaji bora wa Afrika mwaka 1994. Tanzania inamtegemea mchezaji wake Mbwana Ali Samatta ambaye hivi karibuni alikuwa mfungaji bora katika ligi ya Ubelgiji na akaiwezesha timu yake ya KRC Genk kuweza kuchukua ubingwa, na watashiriki michuano ya klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Lakini si huyo tu, kuna Simon Msuva anayecheza klabu ya Difaa El Jadida. Na Tanzania wanaingia katika michuano hii si kwamba wanapewa nafasi kubwa sana nao kuweza kufuzu kwa sababu hakupita katika njia rahisi katika kupita. Walisubiri mechi yao ya mwisho dhidi ya Uganda, wakaifunga goli 3-0 Uganda, ndio wakaqualify. Sasa Vita vipo hapa vya ndugu wawili ambao wanavizia nafasi ya Algeria ambaye anaonekana kama haeleweki. Senegal mweke kando, Senegal nafasi yake iko pale pale, lakini hawa ndugu wawili Kenya na Tanzania wanaivizia hii nafasi, na mimi naamini mmoja wao anaweza akapenya endapo akipata pointi dhidi ya mwenzake, lakini pia akipata pointi dhidi ya Algeria. Hawa wawili mmoja wao anaweza akapita akachukua nafasi ya Algeria na akaenda katika hatua ya mtoano kwa mara ya kwanza. Hili ni kundi C litakalotazamwa kwa jicho kali sana na wapenzi wengi wa soka wa Afrika Mashariki.